Ni nyuso zinazoashiria kutamauka, mawazo yamewazonga, wasijue watakimbilia wapi. Baada ya mahali walipopajua kama nyumbani kwa zaidi ya mwongo mmoja kubomolewa jana asubuhi.
Maushago tunaambiwa hatuendi. Sasa tunashindwaje? Tutaenda wapi? Wengine wamelala hapa, tuko na watoto wadogo.
Wakazi wa Korogocho, mtaa wa Kariobangi, wanasema kwamba hatua ya kubomolewa makazi yao inawaweka katika hatari ya kiafya, wakati huu janga la corona linazidi kukaba koo mataifa.
Are we really helping our people or we are exposing them even more to this virus?
Kulingana nao, licha ya kuwa na stakabadhi za kuwaruhusu kuwa hapa kihalali, wengi wanasimulia dhiki waliopitia baada ya kulala nje usiku wa jana.
Sasa jana usiku tumelala hapa nje. Hii ni shida aina ngapi? Na mlikuwa mnasema corona, corona, corona. Unatubakisha zero ama unatuongezea? Surely hii ni hasara gani? Tutawalisha nini na watoto wetu? Tutawasomesha na nini?
Wanalalamika kuwa hawakupata ilani kutoka kwa serikali, ila onyo tu kutoka kwa chifu kuwa makazi yao yatabomolewa.
Serikali yetu walifanya makosa kwa sababu timing yao ilikuwa wrong. Hii ni wakati ya kupigana na coronavirus.
Walikwenda mahakamani siku ya Jumatatu na kupata maagizo ya kuzuia kuhamishwa kwao, lakini maagizo hayo yalipuuzwa na ubomozi ukaendelea kama alivyoahidi chifu wa Kariobangi. Mahali palipokuwa nyumbani kwa wengi kwa zaidi ya mwongo mmoja paligeuka na kuwa himaya ya madereva wa matinga waliotawala hapa, kiasi cha kuchimba mitaro kuzuia yeyote aliye na nia ya kurejea kwenye ardhi hii yenye utata. Soko la Korogocho aidha halikusazwa katika ubomozi unaoendelea kwenye ardhi hii ya ekari 16. Kwa taarifa kwenye vyombo vya habari, waziri wa maji na usafi Sicily Kariuki anasema kwamba ardhi hiyo ya Kariobangi ni miongoni mwa ardhi za serikali inayorejesha kwa matumizi ya mradi wa kusafisha maji taka. Steve Shitera, runinga ya Citizen, Kariobangi, Nairobi.